Bila shaka siku za mwizi ni chache. Yaaminika ni genge lililopanga kuvuna wasikopanda na kisha mkono mrefu wa sheria ukawanasa. Ni kisa ambacho kilitokea majira ya saa 3 asubuhi baada ya polisi kutibua mpango wa majambazi hawa ambao wamewahangaisha wakazi wa Karatina kwa muda mrefu. Gari hili likiwa ishara tosha ya jinsi makabiliano ya polisi na maharamia hawa yalivyotendeka. Ni kisa kilichowacha wengi na mshangao mkubwa, huku wakijiuliza jinsi majambazi hao walivyokumbana na mauti yao. Kulingana na mfanyabiashara huyu wa Karatina, walivamia duka lake na kumpora shilingi 70,000. Baada ya maarifa yake na mmoja wa wateja wake, washukiwa hawa wakanaswa na mtego wao.
Hawa watu walikuja wakati watu waingiza mizigo kwa duka, wakaingizana nao. Kufika ndani, waliambia watu walale chini wote. Bahati mzuri msichana mmoja akatoka nje akaanza kupiga picha. Watu wote wakaanza kukaja kusikia ni nini, anasema wakora wakora. Sasa wengine wakakuja ofisi kwangu, walikuwa na chuma, wakaanza kuvunja mlango wakati nilikuwa ndani.
Kulingana na mkuu wa polisi wilaya ya Mathira Mashariki Mathew Nguo, polisi walikuwa mbioni kuwasaka washukiwa hawa baada ya kudokezewa na wananchi.
During the chase, a shooting ensued and a heavy shootout happened. The officer managed to fatally injure 4 robbers and recovered 2 firearms and several rounds of ammunition.
Kulingana na mkuu huyu wa polisi, wamo mbioni kumtafuta mmoja wa washukiwa hawa aliyetoroka na majeraha ya risasi. Dasia Muhambe, Citizen Nipashe.